Ndio hiyo sasa pia mimi nilikuwa nimuulize ni nini juu ana amani, sijui ni mambo na siwezi elewa yani.
Our viewers, as the servant of God is praying for the sick, join your faith together with his for your own healing in Jesus' mighty name. You can touch whichever place you are experiencing pain for the healing of our Lord Jesus Christ. Continue to pray.
Jesus' name, I speak healing. Be healed. And in Jesus' name. Thank you, Lord, for healing. Out. Your sickness, disease. Out of the body.
Continue to pray. Connect yourself this morning. In the presence of God, there is healing.
This is your mom. Your mom. Mom yuko wapi? Ha? Nyumbani ni wapi?
Meru.
Eh?
Meru.
Settlement ya mama yako na shida. She has no peace at home. She's being rejected.
Yeah.
Okay? So, si mama anakataliwa peke yake, hata watoto wake.
Ni kweli.
Kuna shida. So now you realize nyote mnagojeka almost the same sicknesses, the same problems, the same pain. Because what is with mom? Iko na watoto. There are forces ambazo zinawafukuzia mbali. Mwende mpotee, msipopotea you disappear, you get destroyed. But Jesus is going to take it away from today, your mom and the entire family.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Ambia Mungu akuondolee kukasirika haraka. Because most of the time you realize mna argue na watu. You argue, you argue. Yes, you are fighting for your right, but sometimes you may do big wrong trying to correct the wrong done to you. So please ask God to give you grace. Sometimes you forgive and you forget. All right? Yeah, don't argue so much. It will give you problems, spiritual problems. Thank you, Lord, for healing. Thank you, Jesus, for healing. Be healed. Every part of your body, pain, go! Jesus' name. Be healed. Jesus Christ's name. Be healed. Be healed. Be healed. Name of Jesus. Name of Jesus Christ. Be set free. Thank you, Lord.
Continue to pray. Our viewers, remember that distance is not a barrier to the Spirit of God.
So believe that you are healed and confess, I'm healed. And that will be your portion in Jesus' name.
Amen.
Put your hands better for Jesus.
Naitwa Monica Kirote kutoka Kitengela. Sana sana kuhusu mamangu Zoom.
Mhm. Mhm.
Akaniambia kuna mashida home, curses of the family, kitu kama hiyo. The same sickness yenye niko nayo ndio iko na mamangu na ni ukweli.
Mhm. Mhm.
Settlement ya Mama yako na shida. She has no peace at home. She's being rejected.
Yeah.
Okay? So, si mama anakataliwa peke yake, hata watoto wake.
Ni kweli.
Kuna shida. So now you realize nyote mnagojeka almost the same sicknesses, the same problems, the same pain. Because what is with mom, iko na watoto. There are forces ambazo zinawafukuzia mbali. Mwende mpotee, msipopotea you disappear, you get destroyed. But Jesus is going to take it away from today, your mom and the entire family.
Amen.
In Jesus' name.
Ndio hiyo sasa pia mimi nilikuwa nimuulize ni nini juu ana amani, sijui ni mambo na siwezi elewa, yaani pressure. Ana complainingi mkono moja sijui ifanyi, mguu inafura, vitu kama hizo. Azi nikiangalia kama mimi tunapitia mashinda, unakuja sasa kama brother yangu last born, unaona anaweza pata kazi, anafanya siku mbili tatu, ya nne hayuko. So unashindwa hizi mashinda ni zinatuandama kwa nini? Ukiangalia kama hiyo sickness ya pressure niko nayo, na pia mi ni mtoto mdogo, huwezi elewa ni nini, ati uko na mom. Saa I also don't know ni nini. Ni mimi na mom sita. Okay, like one month ago, hii mwezi tuseme tu miezi mbili, ulikuwa unapata first born wetu asikizani na mama because our dad passed, hatuna dad. So ulikuwa unapata kati ya brother yangu na mama hawaelewani. Lakini vile nilikuja nikaelezea pastor ile time nilikuwa hapa last month,
Songesha mic.
aliniombea na akaniambia kila kitu itakuwa sawa na wakarudiana. So nashukuru Mungu side ya brother yangu first born already wako na mamu hivi kimoja.
Wow.
So hiyo kitu inaweza kuwa imeachwa ni mimi na huyo brother yangu last born sasa, ambaye anapata kazi kipotea, hawezi simama kazi, mimi naye ugonjwa ndio imenikalia kitu kama hiyo.
Ambia Mungu akuondolee kukasirika haraka. Because most of the time you realize mna argue na watu. You argue, you argue. Yes, you are fighting for your right, but sometimes you may do big wrong trying to correct the wrong done to you. So please ask God to give you grace. Sometimes you forgive and you forget. All right? Yeah, don't argue so much. It will give you problems, spiritual problems. Thank you, Lord, for healing.
Sasa unaweza pata kama job tumeargue na supervisor. Obviously utamnyamazia, si utamuinua pia. So unapata tumeinuana tu. Tukiinuana na supervisor maybe juu ya target, oh nimepiga absent. Kama leo nilikuwa niingie kazi, sijaenda, niko hapa. Nikasema Mungu nishikilie tu. Nilikuwa niingie lakini sababu mwili yangu haiko sawa, sitaki nianze hii wiki na mashinda ya ugonjwa. Na nilikuwa nimepanga as in vile niliongea na prophet, nikamtext akaniambia ni make sure nimekuja leo ambayo ni Sunday. Na unaona ningekataa kwenda singekuwa sawa juu obvious sijakuja hapa, nimekuja nikiwa mgonjwa, si ndio?
Amen. Sure. Sure.
Nikasema hiyo absent naigonga nienda nipigie hiyo kelele. Lakini ninaamini tu Mungu kila kitu itakuwa sawa, sababu vile naamini nitakuwa nimepona, wacha hiyo ingine Mungu atangulie. Juu singeenda job nikatae kukuja hapa, na hii ndio ya maana.
Amen. Sure.
Sasa unapata tu tumeinuana na yeye, si obvious nitakashirika. Sasa unapata juu ya hiyo ugonjwa, unajua hiyo pressure itakangi kukashirika nini. Tukiinuana sasa ndio unapata niko hivyo, lakini naomba Mungu tu aniondolee juu pia sitaki, yani niko at least nimekuwa released kabisa na hiyo kichwa vile ilikuwa imenishika, ulikuwa unaona hata kutembea ni shinda.
Amen.
Nilikuwa nakuja hivi kama mtu mwenye si unaelewa tu headache. Lakini saa hii tu nasikia kuna neema inatembea na niko na imani ya kwamba kitambo hii wiki ishe nitakuwa na naweza waambia kila kitu ni imani na ni Mungu.
Amen. Sure.
Because hii wiki by the way vile nimeanza Monday up to jana Saturday, si venye niko saa hii after kuombewa. Ulikuwa inafika mahali hiyo pressure ikipanda, kwanza tukiinuana na huyo supervisor, naenda nje for 1 hour, ananitafuta anioni. So naweza waambia kila kitu ni imani na ni Mungu. Vile naamini next time kukanyanga hii madhabahu itakuwa ni testimony, si uongo.
Amen.